Kwa sababu sisi hatuna jambo lolote lile la kusema, wala hatuna jambo lolote lile la kuweza kubadilisha, isipokuwa Mungu akipanga lazima itakuwa. Hata kama wanadamu tunajitahidi wanadamu kuzuia kwa namna mbalimbali, tunajitahidi kwenda hospitalini, tunajitahidi kuangalia ni namna gani tunaweza tukaokoa maisha ya mwanadamu, lakini kwa sababu Mungu bali yeye hupanga na kazi ya Mungu hakuna mwanadamu wa kuipangua. Tunaweza tukafanya lile ya kwetu, lakini bado mwanadamu hawezi kubadilisha kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linabaki kuwa kusudi la Mungu, na kila jambo ambalo Mungu amelipanga yeye kwa majira yake na wakati wake hulikamilisha, na wala hakuna la kupinga. Jioni ya leo tuko mahali hapa kwa ajili ya ibada ya faraja. Shukuru kwa ajili ya waimbaji wazuri wa kanisa zuri la PHM ambao wameimba nyimbo za faraja, wametutia moyo, wametufariji. Lakini nataka niseme faraja jioni ya leo ya kweli, naweza kutupa faraja ya kweli jioni ya leo ni Yesu Kristo peke yake. Nikuombe ndugu yangu mpendwa, endelea kusimama na Mungu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu peke yake ndiye anayejua maisha ya wanadamu na hesabu ya mwanadamu anaye Mungu peke yake. Jioni ya leo acha tuseme Mungu aendelee kuitwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru jioni ya leo. Baba, ni jioni ambayo sasa anga hili limetulia, ndege wa angani wametulia kwa sababu yako Mfalme. Na sisi watoto wako Bwana tupo tena mbele zako, tunahitaji kusikia Baba yetu nasema nini jioni ya leo. Lakini zaidi ya yote Bwana, tunahitaji faraja yako, tunahitaji kusikia jioni ya leo nasema nini katika maisha yetu. Baba, nikushukuru, wako wanadamu wote wametulia, wakiwa wengine majumbani mwao, wengine wakiwa mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno lako Bwana. Sema nasi jioni ya leo Bwana, jitukuze kwa kutufundisha na kutuelekeza kusudi lako katika jina la Yesu, amen. Omba jioni ya leo sasa tukasikilize neno lako. Karibu.
Amen.